Sifuna. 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 Nimekuita mara ngapi you young man? Mara tatu. Sisi tumechoka bwana. Mimi nimeshindwa kuvumilia, hata akili yangu haifanyi kazi sababu yako tu wewe. Eh?
Potelea pote.
Kila kona ya nchi Sifuna, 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 kila mahali. Ni nini unataka kwa sisi? Eh?
Kwani wewe ni nani?
Unafanya hata watu wengine wanakosa usingizi sababu yako tu jina Sifuna. Anyway, mimi sio nimenileta hapa. Mimi nimekuletea zawadi.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Unacheki hii?
Potelea pote.
Hii ni kifunguu na ni master key ya State House.
Hakuna.
Inafungua bedroom, TV room, guest house mpaka SQ. So ili kifunguu kujia ni master key. Chukua kifunguu twende State House bwana, ufungue tuanze kazi. Tutangojaje mpaka 2027? Huko ni mbali bwana. Si tumeimba, tumefurahi, tumejisikia na sisi ni Sifuna. Kujia kifunguu bwana. Eh? What are you waiting for? Namba ni 07 22 22
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
22 22 22, hivyo tu mpaka zifike 100.
Potelea pote.
Bora tu usikie ya kwamba ball ishaingia.
God have mercy upon us.
Serikali ya Kenya itakulipia uende pale kwa clinic mpaka upate mtoto.
Wakati nilisaliwa, baba yangu akileta nyama alikuwa anachukua yake atungemo kijiti ili atungemo kipande yake ya
Yule baba tajiri hapa duniani alimiliki gari na magorofa.
Ati dem kienyeji ni wife material. Wewe na akili zako tu ukoona dem kienyeji anataka kuwa wife material. Huyu dem kienyeji hajui kupika chipo na air fryer. Huyu dem kienyeji hajui kupika KFC.
Relax.
Huyu dem kienyeji hajui kuweka makucha artificial. Ati ni wife material. Madem wife material wa wapi? Madem improve. Leo niko upande wenyu na sibanduki ng'o. Sasa mnibaie airtime hapo. Na mkikataa, mimi nitasema tu kienyeji forever.
Potelea pote.
Kuva mbari ya manji.
Kufa.
Backbenchers the noisemakers.
Wewe, nataka niwaulize. Hebu kwanza niangalie kama Murkomen na karibu.
Kwani wewe ni nani?
Oh, rada ni safi.
Potelea pote.
Fiti. Haya, niwaulize. Wakati Yesu alikuwa akisafiri kwenda nchi za nje, kama atoke Israel aende Egypt, hivyo akisonga songa, alikuwa anadungwa yellow fever kweli? Hebu nitafuteni jibu liko nyuma ya tenda hapa.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Ati mnasema tulinda mwananchi operation. Wewe hapo unajiita Sifuna. Mimi najiita Sifuna. Eh? Chukua wote, sisi ni Sifuna. Alafu nasema ati mwananchi, mwananchi mgani?
I wonder.
Eh? Ama watu wengine ndio wananchi, nafaa tuwalinde. Eh? Hebu niambie kwa comment section hapo chini. Nani ndio mwananchi? You useless.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Hello guys. Mimi nataka mnichanue hii kitu. Hii kitu ni nini?
Kwisha wewe.
Kwa sijajua kazi yake.
Kwisha mimi.
Mimi naona tu watu wanawekewa. Ona kama nimekuja hapa leo. Nimesema tu niwasaviwe juice. But nikamwambia nataka juice ya colorless ambao mnacheki ni colorless. Sasa leo naona inakuja na ka fruit bana, si ni chungwa ama ni ndimu. Na isitoshe naona hapa kando glass zimejaa na ziko empty. Sasa sijui watu walikunywa wakawacha hizo tu matunda hapo. Sasa leo inawachwa ama inafaa kula kwa sababu mimi najua ni matunda. Eh?
Nitakuwa nakunywa kidogo kidogo, sio kila siku.
Inafaa kuliwa. Mwisho ni ubaya wote. Na enjoy alafu nakunywa.
Hakuna.
Yes. But wasa wanaacha bana. Glasi nyingi zimejaa hapa, mimi sioni watu kula hizi matunda. Sasa nataka kujua matunda na kazi gani? Excuse? Mambo waita.
Poa, nikusaidie aje?
Ah, mimi sitaki kusaidiwa. Umekuja kufanya nini?
Nataka kuchukua hizi glasses.
Kuchukua hizi glass. So niko naulizaje?
Potelea pote.
Unaweza wacha nikuulize matunda alafu ndio uchukue hizo glass zako.
Wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kufa mbari ya manji.
Kufa mbari punda milia.
Sasa kuna mtu unakuta mtoto wake anafanya hivi, alafu atanamchapa. Na wewe tu wewe mseme unachapa mtoto wako, hapo nyuma ukiwa mdogo ulikuwa unafanya hivi.
Mtume kumekatazwa.
Sasa unamchapia nini? Mtoto anafanya ile ambayo yenye iko kwa damu. Kumbuka ukiwa shuleni ulifunzwa kuwa dunia ni mviringo, inazunguka. So huyu mtoto anafanya kile ambacho ulikuwa unafanya, na hata hao wengine watafanya hivyo. Sasa ni makosa gani unamchapa na wewe ulifanya hivi? Eh?
I wonder.
Nikikumbuka kwanza wewe tukiwa darasani tukisoma, ulikuwa unajisindilia maharagwe kuwa kwenu, unakuja na mahindi umebeba, alafu nakaa backbench huko, mafureno nikuachilia tu. Ulikuwa unafikiria tunasikia aje? Eh? Alafu sasa mtoto wake pia ati amepumua kidogo, unamchapa.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Na kukumbusha tena nani? Na kukumbusha tu, dunia ni mviringo.
Lakini sasa ninaona tunaenda kukua watu pulalifake.
Starling amekufa. Kwa hivyo Starling kukufa, movie ikaisha. Lakini ndugu brother, wapenzi watazamaji, Starling alikataa. Itakuwaje ati mimi ndio namalizwa? Itakuwaje ni mimi namalizwa? Starling, hapana, movie haiwezi ikaisha style kama hiyo. Bash. Starling alitandikwa karibu movie yetu.
Hebu niwaulize wale watu mnaitwanga John, mnajiita John. Sa short form ya jina yenu ni gani? Eh? Yaani mimi nikajikuta tu ati ninaota ati nazaliwa alafu naitwa John. Mimi na reject. Na reject kabisa, nasema nirudisheni mahali nimetoka. Sasa John, mazee John, short form ya John ni gani? Eh? Na msiniambie John te. Because John ni ya kawaida. Sema umekutana na mzungu. Unataka kumwambia short form ya jina John, utamwambia John te? Hapana, John te ni yetu hapa. Hebu short form ya John ni gani? Eh? Mimi siwezi kubali nikajikuta mimi ati nimezaliwa hivi naitwa John. Ah bana, nirudisheni bwana. Kuna majina kama Frederick, Freddy, short form. Kevin, Kevo. Ona majina inaingia tu ina flow wenyewe. Alafu naambia tu kuna mtu anaitwa John. Already hiyo ni short name. Mimi siwezi kubali ati naitwa John. John. Wewe tafuteni majina bwana short form. Wacheni huo mchezo.
Ai, ndĩraigua nĩ ciaingĩra wega, ndũkahutie kĩndũ.
Hutia haha. Ah, ũguo nĩ wekĩra i.
And all the other gods, they are the works of men, but you are the Most High God. There is none like you. All the other gods, they are the works of men, but you are the Most High God. There is none like you, Jehovah, you are the Most High God. You are the Most High God. You are the Most High God. There is none like you. You are the Most High God. Hey, you are the Most High God. Hey, you are the Most High God. There is none like you.
Mtume kumekatazwa.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Mambo?
Poa. Kuna mtu anaumia mahali.
Hapana. Mimi nimetoka tu ziara zangu.
Ziara gani kama sio kunyang'anyana?
Mimi nimetoka Ol Kalou.
Ol Kalou?
Eh, Ol Kalou si uoni ni blanketi. Sasa jana ilikuwa siku ya kupiga kura.
Sasa nimetoka kupiga kura alafu nikapewa blanketi.
Yaani ina maana ukipiga kura unapewa blanketi.
Huko ulikuwa unapiga kura alafu unapewa ka blanketi.
Hakuna.
Kama wengine hawajapewa mimi sijui, but mimi najua sikuwa nimepewa. Alafu sasa juu nilikuwa nimeenda tena huko nikaona sikuwa nimepewa bana. But nilikuwa napewa mtungi ya gas. Mi bana yangu ni kama ilibaki.
Lakini we kura yako si inakuanga ya Nairobi?
Kura yangu si kura, ni ya Nairobi, kura yangu ni ya Nairobi.
Haya, na ulikuwa unafanya nini Ol Kalou?
Si Ol Kalou ni nyumbani.
Hapana.
Ni wao, mimi nilikuwa nimeenda tu huko kupita pita wao, nikaona wanapana mablanketi magasi nikapewa. So sijaibia mtu. Yeah. Alafu nikuulize, naweza kuuzia? Sasa hii penye World Cup imefikia iko climax.
Lakini sasa ninaona tunaenda kukua watu kulalifake.
Yaani hata sasa haitaua mtu, imeua wengi. Angalia sasa, mtu anakuwa anasema ati "Oh, niko France, mimi France forever.
Mtume, kumekatazwa.
Maisha yangu yote mimi nashabikianga tu France. Hata imebaki tu kidogo waweke tattoo ya France, my friend. Angalia sasa, wewe na France yako disqualified, umeondolewa. Inafaa sasa ukuwa unaenda nyumbani. Mambo na World Cup sahau hadi 2030.
Hakuna. Ashindwe.
Lakini wewe na kiburi yako na mikosi zako bado unatafuta pa kudandia. Sasa wewe umechanganyikiwa, unashindwa udandia England, Spain ama Argentina. Bado kuna sakanya tu. Nani? Wachana na mpira. Wewe na mikosi yako umeshindwa. You useless.
Yeah. Salongo Makube. Na Salongo. Make some noise. Atutisa tisa.
Hii World Cup itakuja kuua mtu siku moja. Hata sasa unakuta mtu amechoose timu fulani ambapo inacheza na timu nyingine. Kwa mfano, amechoose South Africa inacheza na Brazil. Sasa unakuta amechukia Brazil ati itolewe na South Africa ndio wapenye. Alafu unakuta Brazil inatoa South Africa. Huyo mtu na timu yake disqualified, wanaondolewa. Tena anakaa chini, anaanza kujipanga ni timu gani nyingine atachagua. Suddenly unakuta the same same person alikuwa anachukia Brazil, tena anachoose Brazil kwa timu yake, anaipigia makofi ati piga timu opponent, ambapo kama inacheza Brazil inacheza na Argentina, ati Brazil itoe Argentina. Lakini naye Mungu ni nani? Mungu halali. Unakuta na Brazil tena inatolewa na Argentina. Huyo mtu na timu yake tena disqualified, hakuna pa kuenda, warudi chini. Lakini huyo mtu wa kutokutosheka unakuwa tena anatafuta timu nyingine ya kupandilia. My friend, kaa na timu yako, ikitolewa toka. Nini unarukaruka? Unarukaruka ukienda wapi? Alafu shida ni wewe,
Allah.
ndio wewe ndio mikosi. Tulia na timu yako, ukiondolewa hata wewe toka. Acha kila mtu na timu yake aendelee na nchi yake. You useless. Yaani kama kuna siku nimeboeka nayo ni Sabasaba Day. Manzi siku ya Sabasaba ijanipeleka vizuri. Sasa hata kama ningekuwa nimetoka tu nimeenda kazi, ningeingiza pesa zangu vizuri vizuri bana. Ningekuwa nimeingiza siku. Mimi hata singekosa kitu ya kula jioni.
Mtume, kumekatazwa.
Mwanzo wana sasa bana. Hii Sabasaba ni wakati ilikuwa wa baba bana. Ilikuwa Sabasaba yenyewe hapa ilikuwa inatetemeka tu, hata ulikuwa ukitembea tu hivi unasikia yenyewe ni Sabasaba. Sijui tuibadilishe jina tuipatie sita sita ama tuweke tu kwetu holiday fulani tukwenda kama tujivanji tuna relax huko manze.
Hakuna.
Mimi sijabambika. Sabasaba is not Sabasaba bana. Huko kumetulia.
Allah.
Mimi sijazoea hivi. Nimezoea na Sabasaba na Jamaa anachangamkanga bwana. Yaani Gody mpaka narudi na vifaa kwa nyumba bwana. Eh? Gody anarudi na vifaa kwa nyumba. Manze, you government. Manze, kidole kweli. Kama Sabasaba imetulia tu hivi. Yaani hakuna movement yoyote. Wajamaa wanaenda kazi, Gody anarudi na tools zake kwa nyumba. Government of ours. Kidole. Kazi nao mnachapa mzuri manze. Ai. Lakini yule tubadilishe jina bwana. Ai. Gody na vifaa zake.
Eh, mama yangu, game over.
You're in the mix with DJ Joe 254, the Party King.
Ashindwe!
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Hakuna.
You are hearing the sounds of DJ Joe 254. Great hardcore music anytime, anywhere.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Mke mwema anatoka kwa Bwana, nimemwomba Mungu na ngojea mke mwema. Hebu sikia tu venye ngoma inateleza. Ngoma unaimba inaingia mpaka ndani ya roho. Ngoma tu pole, yani pole pole tu.
Hakuna.
Lakini unakuta tu mzee ako tu mahali na miaka zake zimeenda, mtu ako na mke na watoto. Kenye imebaki tu sasa ni anafaa somesha watoto. Unakuta anang'ang'ana na wimbo ati mke mwema anatoka kwa Bwana. Mke mgani wewe uko na mke my friend? Eh? Wewe sasa ngoma inafaa uko unaimba ni zile baraka za Mungu kweli ni za ajabu. Ukisomesha watoto ukisonga, wewe ukizeeka polepole kwako my friend. Eh? Ni nini unang'ang'ana na mke mwema? Hmm? Alafu wewe nani? Mke mwema achia wale watu ambao hawajaoa.
Eh, mama yangu, game over.
Yaani kwenye maisha yangu tuko watatu. Kuna Mungu ambaye ni Mwenyezi Mungu. Kuna mimi ambaye ni mimi sasa. Alafu kuna shetani ambaye ni Ibilisi.
Mtume, kumekatazwa.
Na kwenye maisha yangu kuna mimi ambaye napanga mikakati zangu. Na kuna Mungu ambaye ananipigania mipango zangu ziweze kuingiana. Na kuna kashetani ambao kana haribu tu mipango zangu.
Ashindwe!
Shetani, you useless.